وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي هدانا وشرح صدورنا بالإيمان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametufikisha mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba iko na kheri ndani yake, miezi ambayo kwamba kuna mambo mengi ambayo kwamba yanatakana ya muhimu kuyafanya ndani yake. Hii ni fursa kubwa sana ndugu zanguni. Kuna wengi ambao kwamba hawakuweza kuwa na sisi Shaaban iliyopita, walikuwa wameweza kuwa na sisi katika Shaaban iliyopita, na leo hii hawapo na sisi. Hii ni shukrani kubwa sana kwa Allah na ni nafasi kubwa sana ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha. Na baada hapa ndugu zanguni, tunaelekea Ramadhani. Tunamwomba Allah Jalla wa Ala atufikishe Ramadhani. Ndugu zanguni, mambo ambayo kwamba yanatakana kufanywa katika mwezi muhimu katika huu Shaaban ni mambo kadhaa. Mambo kadhaa ndugu zanguni. Kuna kufunga, kuna siyam, kuna at-taubatu wal istighfar na mengineo, ambapo kwamba ndugu zanguni mimi leo hii nitakwenda kuzungumzia asiyam, kufunga katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu hatutaweza kuzungumzia mambo muhimu yote ambayo kwamba tunaweza kuyafanya katika mwezi ambao kwamba ni wa Shaaban. Ndugu zanguni, kwanza kabisa najihusia nafsi yangu na nafsi yenu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye kwamba ametuleta hapa duniani sababu ya ibada peke yake, na ni lazima sisi tujibidishe katika kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu ambao kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia nguvu na afya. Hii ni fursa mzuri sana kwa ndugu zangu Waislamu. Wa'lamu ayuha al-ikhwa anna at-taqwa sabila an-najat wal-'amalu bis-sunnah huwa sabilul hidayah. Ndugu zanguni, tujue ya kwamba hii takwa, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni njia pekee ya kufaulu ndugu zanguni. Hakuna njia ya kufaulu isipokuwa ni njia ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ukuwe na takwa. Hii ndio njia pekee ya kufaulu. Wal amalu bis-sunnah huwa sabilul hidayah. Kadhalika pia vile vile ndugu zanguni, kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ndio njia pekee ambayo kwamba ni ya uongofu, ndio njia ambayo kwamba itatuongoza sisi ndugu zanguni. Ayuha almuslimun, ndugu zanguni Waislamu, inna Allah jalla wa ala sharaa liibadihi shari'atan kamila. Ndugu zanguni, kwa hakika Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi waja wake wanadamu sheria kamili ambayo kwamba iko ndani ya Qur'an, sheria ambazo kwamba hatutaweza kuzipunguza wala kuziongeza. Iko kamili kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kauli yake Subhanahu wa Ta'ala akisema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimewakamilisheni nyinyi wanadamu hii dini yangu, dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, kadhalika pia vile vile ndugu zangu nimewatimizia neema yangu. Neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana, ametuneemesha, lakini hatuwezi tukazihesabu tukamaliza ndugu zanguni. Idhan ndugu zanguni, lazima tujue ya kwamba hii neema Mwenyezi Mungu ametupatia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza. Waraditu lakumul islam dina, na mimi nimeridhia kwenyu nyinyi ya kwamba Uislamu ndio Uislamu pekee mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ndio dini ya ukweli. Nimeridhika kwenu nyinyi ya kuwa Uislamu ndio dini. Na mwenye kufuata dini tofauti na dini ya Kiislamu ya Uislamu, Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ndugu zanguni, yeyote atakayefuata dini tofauti na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ametuchagulia, kwa hakika atakuwa ni mwenye kupata hasara, ndugu zanguni. Idhan wajjaha fiha ila al-amal khalis lah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tutekeleze al-amalu salihat kwa ikhlas kwake yeye. Amali yoyote ambayo kwamba tunatekeleza, ndugu zanguni, tuifanye kwa ikhlas kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kauli yake, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamrisheni illa mumuabudu kwa ikhlas katika ibada yake. Ibada yoyote unayotekeleza, ndugu zangu, ibada ni nyingi sana, ibada za sunna, ibada za faradh, hizi zote tutekeleze kwa ikhlas, ndugu zangu, ukiwa tunataka ibada yetu ikubaliwe. Wa amarahum biiqtifai athari rasuli sallallahu alayhi wasallam wa hathahum ala adami almaili an tariqahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha, ametueleza sisi tufanye yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza na yale yeye mwenyewe ametufunza, na tujikataze na yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuzuia, tukae mbali nayo, tufuate njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya Allah iko wazi, maneno ya Mwenyezi Mungu yapo wazi, hayajafichika ndugu zanguni. Ni sisi tufuate kila kitu Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia vile vile ametueleza, ikiwa ni halal, ikiwa ni haram, Allah ameeleza wazi wazi kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika halali iko wazi na ya haramu yapo wazi. Ni sisi tuchague, ndugu zanguni, yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka na anafurahia. Njia iko wazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, kwa hakika hii njia ya Qur'an ndio njia ambayo kwamba imenyoka, njia ya Uislamu. Fattabi'u, ifuateni, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate njia tofauti na hii yangu, mkawa mmefarikia, mmepotea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum waswakum bihi la'allakum tattaqun, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuhusia sisi tufanye ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia, wama atakumur rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sisi tuchukue yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea na tujizuie na yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini, ametuzuia. Wawajaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza umma wake amewaelekeza umma wake ila al-amali bi sunnati wa tamassuki biha, amewaelekeza katika vitendo ambavyo kwamba vya kufanywa ni vya ambavyo kwamba ni vya sunna, viko katika sunna, watamassuki biha, na kushikamana navyo. Tushikamane na sunna ndugu zanguni, fardhi tushikamane navyo ambavyo kwamba ni lazima, kadhalika pia vile vile ambavyo kwamba ni za sunna ndugu zanguni, tushikamane navyo kwa mikono miwili. Walibtiadu anil ahdathi fi din, kadhalika ndugu zanguni pia vile vile tukae mbali na yale ambayo kwamba ni yani watu wamezua katika dini. Tusizue vitu katika dini, tufuate yale ambayo kwamba yako katika dini. Tusilete vitu ambavyo kwamba haviko katika dini tukazifanya ndio dini. Allah hatakubali hiyo. Tuhakikishe ya kwamba chochote ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya na khulafa ur-rashidin tuzifanye hizo, bale masahaba wamefanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya, tukifuata kwa ndugu zanguni, kwa hakika Hiyo ndio itakuwa ni uongofu kwetu na itatufanya sisi kukaa mbali na uzushi katika dini, ndugu zanguni. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Ndugu zanguni, tukae na mambo ambayo kwamba ni ya kuzua. Wa iyyakum muhdathatul umur, tujizuie na mambo ambayo kwamba ya kuzua tunajiletea sisi wenyewe. Lianna fa inna kulla bid'atin dhalala, ndugu zanguni, kwa hakika vitu ambayo kwamba hayapo katika dini, ndugu zanguni, ni upotevu. Wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi an-nar. Kila bid'a, mambo ambayo kwamba hayakuletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hayakuelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mambo ya upotevu, ndugu zanguni, na upotevu inatupelekea sisi kuingia katika moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuokoe na moto wa Jahannam. Ibadallah, wa nahnu na'ishu al'an fi shahri Sha'ban, hadha ash-shahr alladhi kana yahtamu bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Saa hizi tuko katika mwezi wa Shaaban. Mwenyezi Mungu ametufikisha tukaweza kuona mwezi wa Shaaban, ambapo kwamba leo ni tarehe 1. Huu ni mwezi pekee umebaki ndio tuingie Ramadhan. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha ash-shahru alladhi kana yahtamu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huu ndio mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwekea, akitilia mkazo, alikuwa ni muhimu sana kwake, ndugu zangu. Lamma warada an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, qal Usama bin Zaid, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwaendee, qal qultu ya Rasulullah, anasema qultu ya Rasulullah lam araka tasumu shahran, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kukuona wewe ukifunga mwezi ya som min ashhur zaidi ma tasumu fi Shaaban. Yani Mtume sallallahu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia sijawahi kukuona ukifunga katika miezi zingine kama vile unavyofunga sana katika mwezi wa Shaaban. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao kwamba alikuwa anakuwa anafunga zaidi, ndugu zanguni, kuliko miezi zingine. Qala sallallahu alaihi wasallam dhalika shahrun yaghfalu anhu an-nas baina Rajab wa Ramadan. Huu ndio mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika nayo sana. Watu wanaangalia Rajab na Ramadhan, wanasahau ya kwamba kuna Shaaban. Kuna watu ambao kwamba wanafunga Rajab yote, alafu wengine wanangojea Ramadhan, wanaghafilika sana na hizo, wanasahau ya kwamba kuna Shaaban. Wa huwa shahrun turfa'u fiha al-a'malu ila Allah ta'ala. Mwezi wa Shaaban huwa shahrun turfa'u fiha al-a'malu ila Allah ta'ala. Huu mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni mwezi ambao kwamba turfa'u fihi al-a'mal, vitendo vizuri ambavyo kwamba umevifanya ndugu zanguni vinapelekwa kwa, vinaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, napenda mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, napenda amali yangu inuliwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa mimi nimefunga. Ndugu zangu, kumbuka hapa nazungumzia kufunga katika sunna ya kufunga katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huu ndio mwezi ambao kwamba anapenda kufunga sana, kwa sababu anapenda amali yake iende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa anasoma. Idhan Allah inatakana pia sisi ndugu zanguni tuige mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani zimwendee, tufanye vile anavyofanya ili nasi pia amali zetu ziende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka tutakwenda kupata mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu Sha'ban illa qalilan kama akhbarat bidhalika Aisha radhiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu akthara min ash-Sha'ban wa kana yasumu Sha'ban kullu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga Shaaban karibu yote, karibu yote.
Anawacha tu moja ama mbili. Kama akhbara dhalika Aisha radhiallahu anha qalat, kama vile Aisha radhiallahu anha alivyosema, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu akthara min ash-Sha'ban wa kana yasumu Sha'ban kullahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka Aisha anafikiria Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama anafunga yote. Akisema yani anakuwa anamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga katika mwezi wa Shaaban, mpaka akasema wa kana yasumu shahr Shaaban kullu. Aisha alikuwa anasema mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama alikuwa anafunga mwezi mzima. Aisha anatamka akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga nini? Mwezi mzima, sababu alikuwa anamuona akifunga sana. Idhan ndugu zanguni, ni sisi tupende hiyo amal na tujifanyie bidii katika kutekeleza hiyo amal. Fa amalu ibada ayuha alikhwa, ndugu zanguni, amali yoyote ya mja ambaye kwamba anaifanya katika huu mwezi, turfa'u, inainuliwa juu, min kulli amin, katika kila mwaka. Ndugu zanguni, Shaaban inapatikana katika kila mwaka. Kama wewe umebahatikiwa kufanya amali yoyote katika huu mwezi wa Shaaban, ndugu zanguni, amali kama ile inaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbona tusipende kufanya amali mzuri ya saum ya sunna, ili amali yetu iende, amali yote ambayo kwamba ya ibada tunayofanya iende pamoja na hiyo saum. وتعرض أعمال يوم الاثنين والخميس من كل أسبوع، فأحب النبي صلى الله عليه وسلم أن ترفع أعماله إلى رب العالمين وهو صائم. Ndugu zanguni, amali pia vile tunavyojua inainuliwa siku ya Al-Khamis katika kila wiki. Fahaba nabii sallallahu alaihi wasallam kadhalika, ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alipenda kufunga katika siku ya Khamis ambayo kwamba amali inafanya nini? Inainuliwa. Lianna siyam ikhwani, kwa sababu saumu ndugu zanguni, lianna siyam min as-sabr, kwa hakika ndugu zanguni saum inatokamana na subra. Wasabru min afdal al-a'mali allati yuhibbuha Allah ta'ala, na sabr ndugu zanguni ni kitu ambacho kwamba ni amal, ni kitendo ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana. Kwa nini? Hizi somo za sunna ndugu zanguni, wengi wanaghafilika sana kufunga, na inakuwa mwenye anafunga ako na mtihani mingi sana, kwa sababu watu wanakula, watu hawana habari, watu wanangojea Ramadhan. So hii ya sunna watu wengi hawafungi. So wewe kama ambayo kwamba unafunga sunna kama ile, inakuwa mtihani kwako sana. So inahitaji subra, inahitaji subra ndugu zanguni. Mtu anakula mbele yako, kwa nyumba, nje ukitembea. Idhan kuwa na subra katika kufunga somo za sunna ndugu zanguni. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala wabashara alaiha biljazai alhasani fi dunya wal akhirah, wabashara alaiha biljazai alhasani fi dunya wal akhirah. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewabashiria wale ambao kwamba wanafunga sunna na wanakuwa na subra katika hizo sunna, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewabashiria mazuri bila hesabu siku ya akhira. Katika siku ya hapa duniani amewabashiria mazuri, kadhalika na akhira pia amewabashiria mazuri, kwa kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika sisi tunatawalipa wale ambao kwamba wanafanya subra katika ibada malipo ambayo kwamba hayana hesabu, malipo ambayo kwamba hayana hesabu. Fa shahru Sha'ban shahrun karimun adhamahu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, mwezi wa Shaaban ni mwezi tukufu ambao kwamba Allah Subhanahu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitukuza sana. Bilikthari fihi min as-siyam, tufanye kwa wingi kufunga saumu za sunna. Fa an ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftir. Aisha anasema Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban alikuwa akifunga sana mpaka tunasema huyu hafuturu. Mpaka tunasema ya kwamba hafuturu. Yani wanaona kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga yote. Aisha anaona kama ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga yote, mpaka anasema hakuna siku ambayo kwamba afunge. Wayuftiru hatta naqula la yasum, na alikuwa pia vile vile akifuturu sana mpaka tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam afunge. Huyo ni Aisha radhiallahu anha. Wama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Aisha anaendelea kutuambia wama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyamu shahrun illa Ramadan. Aisha anasema sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha Shaaban yote. Huyo ni Aisha radhiallahu anha, illa Ramadan, isipokuwa Ramadhan peke yake. Leo kuna watu wanafunga Shaaban yote, kuna watu wanafunga Rajab yote, kuna watu hata wanafunga hivyo ambapo kwamba si hivyo. Idhan tufuate vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya. Aisha anasema hajawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha shahru ya Ramadhan ya Shaaban, yani mwezi wa Shaaban yote isipokuwa Ramadhan. Na ametuambia la tuqaddimu qabla Ramadhan bisawmi yawmin wala biyawmain. Anasema usitangulize kabla ya Ramadhan, tusifunge kabla ya Ramadhan, imebaki siku mbili, tusifunge sunna, tubakishe siku mbili au siku moja tukingojea Ramadhan. Lakini kuna watu wanakalifisha nafsi zao, tunafunga Shaabani yote, alafu inakuwa yani wewe umechoka, alafu ile ya fardhi ambayo kwamba ni Ramadhan inakutatiza. Ndugu zanguni, tusijikalifishe katika sunna zaidi tukasahau ya kwamba kuna faradhi. Funga zaidi katika mwezi wa Shaaban, funga zaidi na ubakishe masiku ambayo kwamba itakuwezesha wewe kufunga Ramadhan bila matatizo yoyote. Idhan wama akaendelea kutuambia wama raaitu akthara siyama minhu fi Shaaban. Aisha radhiallahu anha akasema sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana sana zaidi isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Wa anha radhiyallahu anha qalat, pia vile vile akatuambia Aisha akisema tena kana ahabbu shuhuri ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yasumahu Shaaban thumma yasiluhu bi Ramadan. Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda sana kufunga katika mwezi wa Shaaban ili kufikia katika mwezi wa Ramadhan. Alikuwa anapenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile sisi tupende, tuwe tunapenda Shaaban, tukithirishe sana kufunga somo za sunna ili tufike nayo katika Ramadhan, na itakuwa pia ni mazoezi katika kwa wewe, ni mazoezi mzuri kwa wewe. Idhan ayuha almuslimun, utapata katika huu mwezi watu wanafanya makosa mingi sana kwa sababu ya ujinga wao. Wengine wanaleta mambo ya nisfi Shaaban, ambapo kwamba kuna wanasherehekea nisfi Shaaban, yani nusu ya Shaaban, ambapo kwamba si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie vitu ambavyo kwamba vimefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitu ambavyo kwamba masahaba wamefanya, ambapo kwamba imeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna yale yamekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba hayakufanywa wala hayakufanywa na masahaba. Idhan waqad thabata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuhusu mambo ya uzushi, mambo ambayo kwamba hakufundishwa katika dini. Akituambia annahu qala man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzua jambo katika dini ambazo kwamba halikufanywa ama hayapo katika mafundisho, kwa hakika ndugu zanguni, hiyo amal kama hiyo ni amal ambayo kwamba itarudishwa, kwa sababu ni amal ambayo kwamba haina faida, ni kitendo ambacho kwamba umefanya kinyume na dini, Kitendo ambayo kwamba yani ambayo kwamba hayana maana. Ila ndugu zanguni, tuhakikishe ile amali ambayo kwamba tunafanya, ndugu zanguni, ni amali ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wa fi riwayatin akhar, na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya kitendo amali yoyote ambayo kwamba haipo katika mafundisho yetu, hayakufundishwa, basi amali kama ile, ndugu zanguni, kwa hakika hayatakuwa ya kukubaliwa, bali yatakuwa ya kurudishwa. Wa hadha alayhi wa fayakunu mardudatun wa yajibu inkaruhu lidukhuli fima ankarahu Allah wa rasuluhu. Basi vitu vya kuzua, ndugu zanguni, hayana maana na inafaa sisi tuchukie, ndugu zanguni, sio kutekeleza, bali tuchukie, kwa sababu hayana faida na sisi. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia vile vile amechukia. Idhan tuangalie ndugu zanguni yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza, tutekeleze ili tutarajie malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusifanye amali ambayo kwamba unaifanya na bidii kwa bidii sana na malipo yake inakuwa ni habaa manthura, ndugu zanguni. Yaani umefanya, umetekeleza, lakini hayapo katika dini. Umetekeleza kwa bidii, hayapo katika dini, ndugu zangu, na ikawa umepata hasara. Wa hadha al-amru ahdathahu al-jahala bighairi hudan min Allah, wa qad nabbaha ba'd ahli al-ilm ila bid'iyatin takhsis hadhihi al-layla bi'ibadatin mu'ayyana. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka sisi tufanye amali ambayo kwamba itatupatia uongofu, itatukuelekeza katika kupata malipo mazuri, na tujikataze na yale ambayo kwamba tumekatazwa, na tufuate yale ambayo kwamba tumeamrishwa. Ndugu zanguni, tusifanye ibada ambayo kwamba haitatusaidia. Qala Allah Ta'ala, nikimalizia ndugu zanguni, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi tujitahadharishe sana kukhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tusije tukapatikana na fitna ama tupatikane na adhabu ya uchungu, adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo ndugu zanguni, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye ni wale wenye kusikia na kufuata, wala siwe ni wale ambao kwamba wanasikia na kuacha. Wa hadha, salamu.